Sadiki Landa Bango, mimi ni komanda force.
Ndiyo, General Landa Bango, tuambie leo tumekutafuta ili kujua hali ya milimani iko namna gani.
Kikweli mimi nimeshuka pale jana kwa kuja ona viongozi wenzangu kama vile kiongozi wetu Delphin Kalembe Ngoma Nzito kwa kuja muona ili kumpatia raporo kufatana na kazi tuko nayo. Nimeshuka pale jana, nimefika usiku kule juu, tumepigana kule kikweli na adui, lakini kwa leo vraiment adui amepumzika kwanza sehemu fulani, na sisi tuko zingine sehemu fulani.
Sehemu gani sasa ambao umetoka na ulikuwa unaendesha operation sehemu gani?
Kikweli mimi nilikuwa Mitamba pale kutoka Kirungu unapanda Biziba, Biziba unafika Buonde, hapo ndio kwenye sisi tuko na adui iko mbele yetu Mitamba.
Na kwa sasa hali iko namna gani maeneo hayo?
Maeneo wale ni wasiwasi tu, siwezi niseme kama adui alishatoka, lakini adui angali pale.
Wapi kwa mna control kwa sasa?
Sisi tumeangalia ile eneo yote ya Buonde, lakini Mitamba pale Gongwa, pale fasi wanaita Warenge, ule ni adui.
Kwa hiyo sasa mnapanga kumtoa pale sehemu gani?
Siwezi ionyesha siku sababu kwa adui asipite, najua sehemu fulani wala siku fulani ambazo tumeisha panga, lakini hivi nimeonana na uongozi, najua adui siku kwa siku mtasikia milio ya risasi.
Je, ni kweli mna nguvu ya kumuondoa adui mahali alipo?
Tuna nguvu sababu mnanijua mimi mwenyewe General Landa Bango, najua Sokula na mimi najua kuwafuata kabisa.
Ndio, kwa sasa mmetoa coordination. Coordination ni ya kijeshi au ni ya inaongoza kijeshi?
Inaongoza kijeshi sababu ni ya operation tu. Ndio.
Kwa hiyo ujumbe gani sasa unapatia wakongomani wote kwa ujumla na wengine wazalendo?
Wazalendo, nitaanza kwanza kwa wenzangu wazalendo na washauri kwanza tuachane ile masasi ovyo ovyo na kulewa ovyo ovyo, na tuwe kwanza kila mtu ajue mwenzake ili tukue kwanza imara.
Habari ya coordination kwetu sisi iko non evenement, kwa sababu objectif zetu au shabaha yetu sisi kuchukua silaha haikukuwa kuunda macoordination, me ilikuwa kuimarisha usalama wa raia na mali yake. Nilirudi kama yapata sasa miaka 9 tunaendesha shughuli na tunaimarisha usalama wa raia, tunapiganisha adui ambaye alikuwa anatamani kuvamia maeneo yote ya nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga. Tulipigana naye na tuliweza kumjengua maeneo mbalimbali, na wakati huo hakukuwa habari ya coordination, tulikuwa tunapigana tukiwa kwa umoja, na umoja huo bado sisi kwetu unaendelea. Hiyo habari ya coordination haitupi sana wakati, kwa sababu ni mambo ambayo inaletwa kwa sasa ili kwamba watu waweze kutafuta angalau namna gani wanaweza wakajitajirisha au kujitafutia angalau, wakati ambapo shabaha yetu ni kupigania nchi.
Kila leo wakati avant M23 yaingia Uvira, tulisikia FABB inapiga Minembwe, tulisikia inapiga huku na huku na huku, lakini ile habari ilikuwa ya kweli juu mpaka saa hii mkie mtoleo pale.
FABB mpaka sasa inaendesha shughuli zake kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga na Itombwe. Hata Walungu tunapatikana huko, tunaendesha shughuli, tunapigana kwa sababu ya raia. Kwa sasa tunapatikana Uvira kwa sababu tulipata mwito wa rais wa nchi Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo, ambaye alita raia wote wa Kongomani waweze kuungana naye ili kwamba waweze kupiganisha raia mvamizi ambaye alivamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mazumuni ya kutamani kupora mali ya Kongo. Tulikubali mwito huo na ndio maana FABB kwa sasa inapatikana hapa Uvira.
Kama unasema kwa sasa unapatikana hapa Uvira, tujielekeze hapo nyuma nyuma kusema mpaka sasa jeshi la waasi wa M23 wako jijini ama niseme mtaani hapo Sange. Je, ni ukweli ama ni uongo? Tuambie tu kimoja, ndio ama hapana.
Ni vigumu kusema ndio au hapana kwa sababu sisi kwetu tunapatikana hapo kwenye maeneo ya Kabunambo na yenye kuwa kule mbele siwezi nikahakikisha kwa sababu kuna shirika za kiraia pamoja na Mashirika mengine za kiutu ambazo zinaweza zikahakikisha habari hiyo au kukataa. Ni vigumu bwana mtangazaji kujibu kwa swali hilo, lakini nitasema kama wazalendo sisi tunaunga mkono jeshi la taifa FARDC na tunashirikiana nao mkono kwa mkono ili kwamba tuweze kupambana vilivyo na jeshi la Rwanda ambalo linavamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mazumuni ya kutaka kupora rasilimali ya nchi ya Kongo. Vita vya hivi karibuni vimeanzia hapo kwenye maeneo ya Munene, wazalendo wakishirikiana na jeshi la taifa hadi wakati ambapo tumewasili hapo Uvira, na safari haitakomea hapa, itaendelea wakati ambapo tunahakikisha maeneo yote ya Kongo ambayo iko chini ya utawala wa jeshi la Rwanda imeweza kuchukuliwa na raia wasiokuwa na hatia wanaendesha shughuli zake bila tatizo. Hapa Uvira, bwana mtangazaji, kuna watu ambao walifanya mwezi bila kutoka nje. Kuna watu ambao hawakuwa natoka nje watembee barabarani kwa sababu ya woga, lakini wakati ambapo jeshi la taifa na wazalendo waliwasili Uvira, kila mtu anaanza tembea, kila mwenye kuwa na gari anaitoa nje, kila mtu anaendesha shughuli zake. Ina maana kwamba watu wameokolewa, na ile kuokoa raia utaendelea hadi kuokoa kijiji cha mwisho ambacho bado kinavamiwa na jeshi la Rwanda.
Tunakuwa na swali,
Rais Felix amesema kwamba amekubali kuendesha mazungumzo na Wakongomani, lakini hatakubali kuendesha mazungumzo na au kushirikiana na wale ambao wameendesha shughuli za ukiukwaji wa haki za kibinadamu, wanaweza wakafichama ndani ya jeshi la taifa. Rais Felix amesema kwamba wale wote hawana nafasi. Jeshi la taifa ni nafasi ambapo kutapatikana tu vijana ambao wanaheshimu sheria za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na sheria za kimataifa. Na wakati ambapo wewe una mtu ambaye anakutatiza kwa hali ya kiusalama, mtu ambaye anayumbisha usalama kwenye maeneo unamoishi, jitahidi mulete kwenye serikali, mripoti, serikali itamshughulikia, kwa sababu sisi tuna haki, sisi tuna jukumu, sisi tuna pendekezo la kuimarisha usalama wa raia na mali yake. Tulijitoa kwa ajili ya raia, ni sherti kila raia aweze kutumika katika amani na maridhiano.
FABB ina mchango upi ama ina hatua gani ambayo tuitegemee sisi kama raia ya Kongo, wale ambao wa Bukavu, Goma na wengine Kongo mzima?
FABB mchango wake ni wa kuimarisha usalama wa raia, kuweza kuchangia kwa kufurusha mwasi ambaye anaungwa mkono na jeshi la Rwanda, ili kwamba raia wasiokuwa na hatia waweze kuimarisha usalama wao, waweze kuendelesha shughuli zao bila tatizo. Yapata sasa mwezi moja watoto wa Uvira hawakukuwa naenda tena shule, lakini kwa sababu tunapatikana hapa Uvira pamoja na wazalendo wengine na FARDC, leo watoto wameanza enda shule, hawana wasiwasi. Risasi yapata sasa mwezi moja hatuisikii, na kila mtu anaendesha shughuli zake kama kawaida. FABB inachangia kwa kuleta usalama huo, na bado tungali mwanzo, tutaendelea kuchangia ili kwamba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kote raia waweze kuishi kwa amani.
Neno ya mwisho mheshimiwa.
Ujumbe wa mwisho ni kwamba raia wote wa Kongo waweze kuwa nyuma ya wazalendo, waunge mkono wazalendo pamoja na jeshi la FARDC ambao wanajitolea kwa kupiganisha adui ambaye ni jeshi la Rwanda, jeshi la Rwanda ambalo linaungwa mkono na nchi za Umoja wa Ulaya na nchi za Afrika katika mazumuni ya kutamani kupora rasilimali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia waweze kutuunga mkono, washirikiane na wazalendo mkono kwa mkono, amani itarejea, kwa sababu sisi sote tunaitwa tuweze kuungana mkono ili kwamba tuweze kuimarisha usalama wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mimi naitwa Zambrota Chinjao, mfalme wa amani, niko coordinateur wa lutte contre les antivaleurs mu niveau provincial Sud Kivu. Hali ya usalama hapa Hali ya usalama hapa ni mtu tu mmoja, Fatshi Béton, mkono ya chuma ndio mwenye tusaidie hapa. Fatshi Béton, mkono ya chuma. Saluons les diplomatie ya Fatshi Béton, mkono ya chuma, parce que kama leo kamani kanaingia grâce à Fatshi Béton, mtu asitudanganye, na tunasema tuendelee kusoutenir Fatshi Béton. Bale bale bakumtukana, oh Fatshi anashinda, no, tusoutenir président de la République. Rébellion haiwezi shinda gouvernement. Gouvernement anakuwa tu yule ya vitu yote. Donc ya maana na ya kuongezea ni kusema kwanza merci Fatshi Béton, parce que Uvira tulikuwa hapa Burundi tulikuwa naionea ku TikTok na kuiona kwa mbali, mais grâce à Fatshi Béton tunajiretrouver sauti Uvira, tuna féliciter l'effort na endelee baibu na FARDC bazalendo, tunge Fatshi Béton mkono juu tufanye kazi ya kuendelea mbele. Merci beaucoup.